Upo msemo wa Kiswahili usemao kuishi ni bahati na kufa ni lazima. Msemo huu unafanana kabisa na tukio la ajali mbaya iliyohusisha magari mawili yaliyogongana uso kwa uso jijini Mbeya na kusababisha vifo vya watu 8 kati ya 9 waliokuwemo katika gari aina ya Noah. Ni mtu mmoja tu aliyenusurika katika ajali hiyo, kitu ambacho kipekee kinatoa picha inayoweza kufananishwa na miujiza. Lakini kiukweli hali halisi inabaki pale pale kwamba kila binadamu ameandikiwa siku ya kufa kwake. MbeyaYetuOnlineTV imefika wodi namba 3 katika hospitali ya rufaa Mbeya na kukutana na majeruhi wa ajali hiyo na kuzungumza naye akielezea namna alivyonusurika katika ajali hiyo.
Naitwa Matilda Winifred Simbeye. Tulikuwa tumetokea Chunya mjini tunakuja Mbeya. Tulikuwa tumepanda gari ya Noah. Tulikuwa watu 9. Tulipofika Isanga, bahati mbaya dereva alikuwa na mwendo mkali, akaenda kuivaa basi ambayo sikuweza kuitambua jina. Pale pale tukapata ajali, mimi nikajikuta tu nimeruka niko nje. Ninapofika hapa hospitali rufaa, nikapata taarifa kwamba wale 8 wote wameshafariki dunia. Kwenye ile ajali nilibahatika kupona peke yangu.
Wewe katika ile gari ulikaa upande gani?
Nilikaa siti ya nyuma katikati.
Okay. Na mlikuwa mnatoka Chunya mnakuja Mbeya kwa ajili ya nini?
Yaani tulipanda kama, kuna dada fulani walikuwa wawili mbele. Inavyosemekana wale wawili kati yao mmoja alikuwa ndo mwenye gari, alikuwa na rafiki yake. Ila sisi wengine tulikuwa kama abiria. Dereva alikuwa ni shemeji yake na yule dada mwenye ile gari.
Na hapa anaelezea hisia zake akimshukuru Mwenyezi Mungu alivyonusurika katika ajali hiyo. Gari mliopanda mlikuwa watu 9.
Ndio.
Na katika watu 9, 8 wote wamefariki, umebaki wewe peke yako. Sasa hebu elezea hisia zako namna ambavyo Mwenyezi Mungu amekunusuru katika ile ajali.
Yaani mpaka sasa hivi sina hata jinsi ya kuongea kwa sababu hata nikiongea huwa machozi yanatoka. Yaani namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili jambo alilonifanyia, na sijajua Mungu ana makusudi gani katika maisha yangu. Nimeumia kifua na mguu umevunjika kwenye goti.
Mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Nashukuru Mungu, najisikia afadhali sasa hivi. Nasubiria tu operation.
Unatakiwa kufanyia operation nini?
Nimeambiwa kuanzia Jumatatu au Jumanne. Walikuwa nasubiri tulipe hela kwanza. Ndio.
Unasema umeumia kifua pamoja na goti limevunjika.
Na goti limevunjika. Ndio.
Kwa upande wake, mama mdogo wa abiria pekee aliyenusurika katika ajali hiyo anaelezea namna ambavyo alivyopata mshtuko mara baada ya kupata taarifa za ajali ya mwanawe.
Maana baada ya kushtuka ajali ya huyu mtoto nilikuta, yani kwa kweli nilichanganyikiwa, lakini namshukuru Mungu sababu alinitia nguvu. Kuna mdogo wake ambaye alikuwa naye akawa ananipigia simu alikuwa analia, akasema mama, dada ameshapata ajali. Kwa kweli nilisikitika, ikabidi nianze kuamka kufuata gari nifuatilie. Wakaniambia kwamba yani hapa hata kumkuta sio rahisi. Huyu mtoto simu ikawa imekata, ikabidi nipige simu ya huyu, ikawa imepatikana. Bahati nzuri watu wa Mungu waliokuwa naokoa, ikabidi wakanieleza kwamba mama, huyo mtu mtafute rufaa hospitali. Ndipo nilifika hapa nikakuta kwa kweli amepewa huduma, yuko kitandani, na wakaniambia kwamba wenzie wote wameshafariki, amepona yeye kama yeye akiwa amevunjika goti na kipaji cha uso alichopasuka. Ndio ilivyokuwa.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.
TCRA inakuletea awamu ya pili ya kampeni ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii. Usitunge, kuzusha au kusambaza ujumbe wenye maudhui yenye chuki, maudhi na uchochezi. Ni wajibu wako kujilinda. Ukipokea ujumbe wenye maudhui yasiyofaa, usisambaze, futa kabisa. Mawasiliano ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo na sio matatizo. Epuka kujisababishia matatizo yasiyo ya lazima. Tumia mawasiliano kujinufaisha. Urahisi wa mawasiliano mtandaoni usikushawishi kuvunja sheria, mila na desturi zetu. Popote ulipo na kwa njia yoyote utakayotumia, utakamatwa tu. Usinitumie, sitaki na simtumii mwingine. Nitakuripoti. Kampeni hii awamu ya pili ya matumizi bora ya mitandao ya kijamii Inaletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.